Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anaishutumu Misri kwa kuwazuia raia katika ukanda wa Gaza kuyakimbia makazi yao kuelekea katika taifa hilo la Misri. Kuhama si chaguo na ni mstari mwekundu kwa Misri na hatutaruhusu kutokea, waziri wa mambo ya kigeni wa Misri Badri Abdelati aliwaambia waandishi wa habari. Ofisi ya Netanyahu ilipingana na taarifa ya Misri siku ya Ijumaa kwamba haitokubali kuhama kwa umati wa Palestina na kile ilichokitaja kuwa mauaji ya halaiki, ikiendelea kukemea ukosoaji wake wa mashambulizi ya Israel huko Gaza, huku maelfu ya wakazi wa mji wa Gaza wakikaidi amri ya Israel ya kuondoka. Wizara ya mambo ya nje ya Misri inapendelea kuwafunga wakazi wa Gaza ambao wanataka kuondoka katika eneo la vita kinyume na matakwa yao, ofisi ya waziri mkuu ilisema katika taarifa yake. Waziri Mkuu Netanyahu alizungumza kuhusu uchaguzi huru wa kila mtu kuamua mahala pa kuishi. Hii ni haki ya msingi ya kibinadamu wakati wote na hasa wakati wa vita. Kuhama si chaguo na ni mstari mwekundu kwa Misri na hatutaruhusu kutokea, anasema Abdelati Badri, huku akiwaambia waandishi wa habari juu ya namna ambavyo Israel inataka kuteka mji wa Gaza na kuondoa wakazi wa Gaza ili tu eneo hilo liwe sehemu yake, jambo ambalo Misri imelikataa moja kwa moja. Kuhama kunamaanisha kufutwa na kumalizika kwa sababu ya Palestina, na hakuna msingi wa kisheria au wa kimaadili wa kuwafurusha watu kutoka katika nchi yao, anasema waziri wa mambo ya kigeni Bwana Abdelati Badri. Maoni yake yanaendana na ugumu wa lugha ya Kimisri mwaka huu kuhusu mwenendo wa Israel katika eneo hilo ambalo linapakana na Misri, hata kama imefanya kazi na Qatar na Marekani kujaribu kupatanisha usitishaji mapigano katika takribani miaka 2 ya vita. Akirudia shutuma za mauaji ya halaiki zilizotolewa na uongozi wa Misri dhidi ya Israel katika miezi ya hivi karibuni, anasema kinachotokea ardhini ni zaidi ya mawazo. Kuna mauaji ya halaiki yanayoendelea huko, mauaji ya raia, njia inayotengenezwa na Waisrael, anasema Badri Abdelati, waziri wa mambo ya kigeni wa nchini Misri. Hata hivyo, wapiganaji wa IDF wa Israel wameanzisha operesheni ya jiji la Gaza. Wizara ya mambo ya nje ya Jordan imeripotiwa kulaani sawa na taarifa ya Misri. Israel ilianza mashambulizi katika mji wa Gaza mnamo Agasti 10 katika kile Netanyahu anasema ni mpango wa kuwashinda magaidi wa Hamas katika eneo la Gaza ambako wanajeshi wa Israel walipigana vikali, ambapo Hamas walipigana vikali dhidi ya Israel katika awamu ya kwanza ya vita. Sasa inadhibiti takribani asilimia 40 ya jiji la Gaza, msemaji wa jeshi la Israel IDF alisema mnamo siku ya Alhamisi. Hata hivyo, mataifa mbalimbali ya Kiarabu yanapinga mpango huo wa kuwahamisha wakazi katika ukanda wa Gaza na kuwapeleka katika mataifa mengine. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema kwamba kuna mataifa kama vile Libya na mengineyo katika Afrika ambayo yapo tayari kuwapokea wakazi wa ukanda wa Gaza licha ya Hamas kuzuia mpango huo wa kuondolewa kwa wakazi wa Gaza. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.